Sisi eneo hilo tunashughulika zaidi na uratibu wa mikopo ya asilimia 10 kwa ajili ya makundi ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Ni kwamba mikopo hiyo ilisimama tangu mwezi April 2023. Kwa mpaka sasa Julai, serikali ilikuwa imetangaza kwamba wakati wote itatoa maelekezo na mwongozo mpya ambao utaratibu utaongoza kanuni na sheria za kuratibu utoaji wa mikopo hiyo, kwa sababu kumekuwa na wananchi wanaulizia sana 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 kwamba mikopo hiyo itaanza lini, itaanza lini. Ilikuwa na manufaa sana. Moja, nafikiri ilikuwa na masharti mepesi, japo kwenye masharti mepesi hayo tumejikuta watu wengine sio wema sana, wametusumbua sana kwenye marejesho ya mikopo hiyo. Ninavyoongea manake naongea karibu mwaka na nusu umepita sasa tangu mikopo hii isitishwe kutolewa, lakini bado kuna wengine wanadaiwa. Kwa tuna kazi hii muda wote huu ambao mikopo ilikuwa imesimamishwa, tulikuwa tunaendelea tuna ufuatiliaji wa marejesho ya mikopo iliyopita. Kwenye mikopo hii kwa miaka karibu sisi 5 kuanzia 17 18 mpaka ilipositishwa, loan portfolio yetu iko kwenye mzunguko wa bilioni karibu 5, na mpaka sasa fedha ambazo bado hazijarejeshwa ni karibu bilioni 1.1 kutoka kwa wakopaji mbalimbali ambazo tunaendelea kuzifuatilia. Ufuatiliaji unaendelea kwa sababu tunaamini michakato ambayo ilitumika tulipitia ni watu walikuwepo physically wanaonekana, mikataba yao ipo, na mikataba yetu sisi inajumuisha mpaka picha. Na michakato ile huwa inaanzia kwenye ngazi ya mtaa au kijiji na kuja kwenye kata. Sisi huku ni watu wa kufanya tu capacity assessment na kufanya maamuzi ya kupitia vikao mbalimbali vya utoaji wa mikopo. Kwa hiyo naamini watu wapo, naona hata rate ya marejesho ya mikopo imepanda. Wastani kwa sasa hivi kwa miezi karibu mitatu hii, kwa mwezi tunakusanya karibu shilingi milioni 55 mpaka 52. Kwa naamini hata hii shilingi bilioni 1 inayosema mpaka mwezi Septemba, Oktoba kwa kiasi kikubwa itakuwa imerejeshwa. Although najua wapo wengine ambao kweli wakati mwingine mnakimbizana, kikundi kimesambaratika, lakini mtu mmoja mmoja yupo. Kwa hiyo tunashughulika na mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo naamini zitarejeshwa.